Nane Nane Dodoma, na ikiwa ni ya kitaifa kwa mwaka huu 2024. Wadau mbalimbali wapo na bidhaa zao, lakini na teknolojia zao. Hichi kifaa kinaitwa soil tester. Unapima kwanza udongo wenyewe ulipo na kisha ndio unaleta hayo matibabu. Nisizungumze sana, mimi ni Khalid Gangana, tuzungumze na McDonald mwenyewe, mtaalamu wa masuala haya. Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kabisa kabisa.
Tujuze Tanzania na teknolojia ya pekee kabisa nchini. Dunia nzima hamna, ni Watanzania pekee hii. Mnarudisha ardhi ile, inakuwaje hili?
Hili niloleta mimi kwenu nyinyi sasa hivi au kwa Watanzania wote ni jinsi gani ya kuondokana na tatizo kubwa kabisa la udongo kuwa haribifu. Udongo ambao hauna rutuba yoyote ya kuweza kuzalisha mmea wowote. Kwa hiyo ina maana tulichokifanya ni kwamba hapana, basi tutachukua mawe haya kwenye miamba hii ambayo Mungu alikuwa ameisagisha, tutaisaga na sisi, then tutaiweka juu ya ardhi ili iweze kurutubisha ile mimea ambayo ina mizizi mifupi mifupi ambayo madini yale hayafikiwi.
Ambayo kimadini.
Unaona? Na ili sasa katika hili nikiliweka sawa ni kwamba angalieni tofauti ya mti mkubwa sana ambayo inanenepa na kunawili kwa sababu mizizi yake ni mirefu inafika kwenye yale madini. Na nikiwauliza, je, hii mmeweka NPK? Watasema hatujaweka. Kwa nini hamjaweka? Kwa sababu yenyewe inajitegemea na madini yaliyowekwa na Mungu. Ndio maana inakuwa na afya njema kiasi kile. Kwa hiyo sasa na sisi tukisaga yale mawe tukaweka kwenye ardhi yako, ni kwamba yale yale mawe ambayo Mungu alikuwa ameyasagisha katika, na tumeyarudisha ili hii mizizi mifupi iweze sasa kuchukua yale madini. Umeelewa bwana? Yaweze kuendelea, yani ukuzi wa hivyo vitu. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshamaliza hilo tatizo.
Sawa sawa. Hapo umeeleweka vizuri kabisa. Ni kwamba sasa mna kiwanda cha kuchakata hayo madini, na je, hayo madini yanaenda kumwaga shambani kama mbolea ama unamwaga tu juu ya ardhi tu afu unasubiri?
Aha, sawa. Kiwanda tunacho kidogo ambacho sasa tumeshajaribia kwa ajili ya kufanyia majaribio ya watu hapa na pale, ambacho kiko sehemu ya Songwe pale. Muda si mrefu enda tukabadilisha tukapeleka Njombe kule ili kuweza kuhudumia wananchi wengi ambao ni wakulima kule. Kwa hiyo ina maana yale madini unavyoyachukua ni kwamba ni poda, yani imesagwa katika 0.25 mesh. Kwa hiyo ni poda sana. Kwa hiyo ina maana ni kwamba either yale madini una uwezo wa kuyasambaza shambani kwa kutumia drones, kwa kutumia kitu chochote kama shamba ni kubwa, ama kuyaweka ndani ya maji na the way kuyaspray kama maji, kwa sababu imesagwa sana, maana ukiweka maji maanake yale madini yote yanakuwa yamehamia kwenye maji. Pia nayo inasaidia, inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hii sio mbolea, haya ni madini ambayo muda wowote unaweza ukayaweka, lakini kwa kusubiri interval ya miezi miwili mpaka na nusu mpaka mitatu. Na kiwanda chetu sasa kimegundua vitu vingine vingi zaidi. Tulivyoona kwamba kweli mawe yanafanya kazi vizuri katika ardhi, tukatafuta jiwe lingine. Hilo jiwe lingine na lenyewe ukilisaga vizuri ni kwamba sisi tumetokana na udongo. Ndio nataka niwaaminishe katika kwamba haya madini ya Mungu yanavyofanya kazi. Hayo mawe ambayo tumesaga, hilo ni jiwe moja ambayo tumesaga, lakini katika mbolea tunaamini katika haya madini kuna mawe matano tofauti. Aina tano tofauti za mawe zinasagwa ndio zinachanganywa zinakuwa ni kwa ajili ya ardhi. Ukiweka hii hiyo katika ardhi inakaa zaidi ya miaka 15, yani hiyo ni ya mwanzo, lakini usipoharibu haribu maana yake inaweza kupiga hata miaka 100. Watu wanatuuliza sasa kina McDonald vipi sasa miaka 15 unamuuzia mtu urudi tena kuuza biashara? Naambia mbolea hapo zamani hakuwa na biashara ya mbolea, na sisi hatufanyi biashara ya mbolea. Sisi tukiuisha ule udongo, watu wakipanda mazao tutafurahi tukiuza. Tufanye biashara ya kilimo, sio biashara ya mbolea.
Sawa sawa. Shukrani sana. Hilo ni jambo zuri sana. Lakini hapa nimeona vile vile kuna mkojo wa sungura. Una maana gani?
Yeah. Sasa huu mkojo wa sungura, kwa sababu mawe mara nyingi huwa hayana nitrogen gas. Hayana gas, mawe hayana gas. Sasa ili tupate gas ni kwamba kuna hawa watu hawa wakulima, amini hawa wafanyakazi wadogo wadogo wanaotumia masuala ya organic, wanatumia mbolea. Sasa kila moja mbolea za organic, mbolea za organic. Mbolea za organic ni kwamba ni aina yote ya uvundo wa kitu chochote. Kwa hiyo mkojo wa sungura una nitrogen nyingi na ni nzuri. Ukichanganya na kinyesi cha ng'ombe pia nacho kina nitrogen. Kwa hiyo vitu vyote vinavyoozaoza haya matakataka wanaweka shambani, sio kama kuna mbolea mle. Kule wanatafuta tu nitrogen. Ili nitrogen ni nzuri sana pia kwa mmea. Kwa hiyo ina maana mkojo wa sungura unaweza ukachanganywa na sulfur ambayo pia ni inatoka kwenye miamba ya volcano, ukachanganya na mavi ya ng'ombe kidogo, ukaja ukachanganya na matakataka ya aina yoyote unayojua wewe duniani, yakasagwa, yakichanganya katika mchanganyiko huo, ni kwamba hapo pia utakuwa umepata organic fertilizer nzuri sana.
Mimi naitwa Bwana Pochi Lewa, mko kwenye banda au mstari mnyororo Korido ya wadau wa kilimo hai ambao kwa kweli baada ya serikali kutengeneza mkakati wa kilimo ikolojia hai mwaka 22-23 ambao utatekelezwa mpaka 2030 kupitia Wizara ya Kilimo, tumekusanya wadau ambao kuna ambao wanatengeneza inputs au pembejeo za kilimo hai ambayo ni salama kwa mazingira yetu, udongo, kurutubisha udongo, lakini vile vile ni salama kwa chakula kinachozalishwa kwa walaji. Kwa hiyo hapa tuna wadau ambao wana provide hizo pembejeo lakini zinazouzwa, lakini tuna wadau ambao wanawafundisha wakulima kutengeneza hizo pembejeo ikiwa mbolea na viuatilifu.
Sawa. Umeleta ujumbe gani hapa?
Ujumbe tunaouleta kama Watanzania kutokana na changamoto za kidunia za mazingira na vinginevyo, tunawaomba wakati tunatekeleza ajenda ya 1030 ya kilimo tuhakikishe tunatumia mbinu za kilimo hai ili tuwe na kilimo endelevu na tusichafue mazingira yetu, ardhi, lakini tuwe na chakula salama na lishe salama.